Sehemu ya familia hii, na tuko na mtumishi wa Mungu mgeni wetu leo, na kama ambavyo tumepata taarifa mapema kwamba tutakuwa naye kwa wiki yote hii nzima. Hebu mshangilie Bwana tena kwa ajili ya mtumishi wake. Na hii itakuwa ni wiki ya baraka na mgeuko mkubwa na advancement kubwa kwenye maisha yetu. Amen. Ya, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor na Mwalimu Ezekiel Luvanda kwa kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo tunamtukuza Bwana kwa sababu amekuwa baraka kwenye familia hii na sasa tuko tayari kumpokea. Hebu mshangilie Bwana tena anapokuja kumtolea Bwana neno lake. Piga makofi mengi, mshangilie Bwana. Hujatimiza kama ambavyo tunafanya, simama alafu mshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kwa ajili ya siku ya leo tena, watu wa Mungu. Ninafurahi kuwaona tena. Ninaomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu alafu tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante tena kwa ajili ya nafasi hii nzuri na ya kipekee ambayo Mungu umetupa kuwepo jioni ya leo. Ninaomba Roho wako mwema atufundishe, Roho wako mwema atusaidie. Ninaomba maarifa yako yaweze kufunuliwa tena katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko kwenye siku 21 za kukua na kuongezeka. Haleluya. Wangapi tumejiandaa kuona tunaenda mbele, tunakuwa kiroho, tunakuwa kiuchumi, tunakuwa kimaisha? Ninaamini Mungu atatutendea hivyo katika siku hizi 21 katika jina la Yesu.
Amen.
Na siku hizi saba za kwanza tangu leo mpaka Jumapili tutakuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza ya kutosha.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Somo letu lina kichwa kinachosema kukua na kuongezeka. Kukua na kuongezeka. Growth and advancement. Growth and advancement. Kukua na kuongezeka. Kukua na kuongezeka. Kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 40. Luka sura ya pili mstari wa 40. Maandiko yanasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu. Ninaangalia maneno mawili ya kwanza, yule mtoto akakua, alafu akaongezeka. Nisema akakua, alafu sema akaongezeka. Haleluya. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Luka hiyo sura ya pili mstari wa 52 anazungumza, anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Turudishie ile Luka 2:40 ili tuisome wote ubaoni kwa pamoja, alafu tutaenda kwenye Luka 2:52. Twende Luka 2:40. Tulisome maandiko moja, mbili, tatu. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya. Turudie tena kwa nguvu, moja, mbili, tatu. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Tuwekee Luka 2:52. Luka 2:52. Tusome hilo andiko pia moja, mbili, tatu pale ubaoni. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Alikuwa haendelei kwenye kimo tu, alikuwa anaendelea katika hekima na kimo. Tunasema maisha yako yanapata shida sana ikiwa kitu pekee kinachoongezeka kwenye maisha yako ni miaka. Yaani kitu pekee ambacho wewe unasherehekea kinachoongezeka, jamani nina birthday, jamani nina birthday, hii ni mwaka fulani, nilikuwa na 20 na kitu, sasa hizi nina 30, nina 40. Yaani ukikuta kinachoongezeka kwenye maisha yako pekee ni miaka, kuna kipengele cha ukuaji hakijakaa sawa kwenye maisha yako. Haleluya. Lazima kuna vitu vingine vile vinaongezeka, na wakati mwingine viongezeke kwa kasi kuliko hata miaka yako.
Huyu Yesu alikuwa bado hata hajafikia umri mkubwa sana, lakini unaona kitu kimoja hapo kilichokuwa kinaongezeka kwake ni hekima. Kwa hiyo mstari wa 40 tumeona alikuwa anaongezeka na nguvu. Haleluya. Niwekea Luka 1:80. Luka 1:80. Hapa anazungumzia Yohana Mbatizaji. Hebu tusome hilo andiko 1 2 3. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Hebu sema yule mtoto akakua. Sema tena yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Yes, kuna kukua na kuna kuongezeka. Kuna vitu ambavyo vinabidi viwe vinakuwa, kuna vitu ambavyo vinabidi viwe vinaongezeka kwenye maisha yako. Na nimesema moja kati ya kitu ambacho ukiona kama hicho kitu kinachoongezeka inakuwa ni shida, ni pale ukiona unaongezeka umri tu, unaongeza siku peke yake. Unaona kwa Yesu na Yohana, moja kati ya vitu viwili muhimu walikuwa wanaongezeka ni nguvu na hekima. Nguvu na hekima, nguvu na hekima. Unaona nguvu na hekima vilikuwa vinaongezeka kwao kila saa. Kwa hiyo kwenye mafanikio yako ya kiroho na kwenye maisha yako ya kawaida, moja kati ya kitu ambacho unatakiwa kukiona kikiongezeka, kitu kimoja ambacho unatakiwa kukiona kikiongezeka kwako ni nguvu za Mungu ndani yako, ni hekima ndani yako, ni nguvu zako rohoni, ni mafanikio yako ya kiroho. Lazima uone huko unafanikiwa, ni lazima uone huko rohoni unakwenda kwenye kiwango kikubwa kuliko hata ambavyo unakuwa kwenye mwili. Haleluya. Mafanikio yako ya kiroho, mafanikio yako ya mtu wa ndani yanatakiwa yawe makubwa kuliko mafanikio yako ya kimwili. Ukuaji wako wa ndani inabidi uwe mkubwa kuliko ukuaji wako wa mwili. Niweke kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Hebu tusome hilo andiko baoni tena, 1 2 3. Tusome kwa nguvu tena, 1 2 3. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe wewe kufanikiwa kwenye mambo yako yote na wewe kuwa na afya yako inategemea sana jinsi ambavyo roho yako inafanikiwa. Kwenye Biblia Kiingereza natumia neno soul, inategemea sana kwa jinsi ambavyo nafsi yako inafanikiwa. Kama ndani yako hakuna mafanikio, usitegemee kufanikiwa huku nje. Huwezi ukafanikiwa vizuri. Yes, anasema beloved, I pray in every way you may succeed and prosper and be in good health physically, just as I know your soul prospers spiritually. Kama ambavyo roho yako nafsi yako inafanikiwa kiroho, ndivyo ambavyo utakuwa una afya yako nzuri kimwili. Kwa hiyo mafanikio kwenye kila eneo yanategemea sana mafanikio yako kwenye ulimwengu wa roho, yanategemea sana mafanikio yako kiroho. Kiroho chako kikiwa hakikui, hakiongezeki, hatutakuona huku mwilini ukikua na kuongezeka. Haleluya! Ubaya ni kwamba kukua kwa mwili ni matokeo tu ya muda. Sababu mtu wa Mungu, kukua kwa miaka ni matokeo tu ya muda. Ukiishi miaka 5 tunajua tu kuna stage fulani utakuwa umefikia. Ukiishi tu miaka 20 tunatarajia mwili wako kuna namna utakavyokuwa. Wanasayansi wanajua hii kwamba kwa kadri ambavyo miaka inaenda na siku zinaenda, kuna mabadiliko tutaanza kuyaona kwenye mwili wako ambayo tunayaita ukuaji. Kukua kwa mwili ni matokeo ya muda, lakini kukua kwenye ulimwengu wa roho, kukua kwenye nafsi yako sio matokeo ya muda. Ni matokeo ya nini unafanya na huo muda. Unaweza ukawa kanisani kwa miaka 10, lakini tusione kama umekuwa kiroho, tusione kama nafsi yako imekuwa. Ili uwe unakuwa kwenye mtu wa ndani, inategemea nini ambacho unakifanya. Kuna mbinu mbalimbali, kuna kanuni mbalimbali ambazo unatakiwa uanze kujishughulisha kuzifanya ili tukuone unakuwa na unastawi. Na ukianza kukua na kustawi kwenye mtu wa ndani, ndivyo ambavyo utakuona unastawi huku nje. La sivyo utakuwa unaonekana siku zimeongezeka, la sivyo utakuwa unaonekana umekaa kanisani muda mrefu, lakini hatutakuwa tunaona mabadiliko yanayotokea kwenye maisha yako. Anasema mpenzi, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote. Hebu sema mambo yote.
Mambo yote.
Kumbe mambo yako yote yanategemea namna gani unafanikiwa ndani yako. Hakuna kitu ambacho kitatokea ufanikiwe huku nje kama hakijafanikiwa huku ndani yako. Lazima kwanza huku ndani yako ufanikiwe, na ukifanikiwa ndipo tuone yale mafanikio yakitokea nje. Anasema mambo yako yote, mambo yako yote yanategemeana na kiwango ambacho unafanikiwa ndani yako.
Njia mbalimbali za kukusaidia kuweza kufanikiwa kwanza ndani, kisha uanze kuonyesha yale matokeo nje. Njia mbalimbali za kukua, njia mbalimbali za kuongezeka. Nimekwambia ukuaji wako wa kiroho, kuongezeka kwako kiroho, kuongezeka kwako katika mtu wa ndani hakutegemei tu umekaa kanisani muda gani, hakutegemeani tu kwamba siku zimeenda. No, kunategemea kuna vitu ambavyo inabidi uvifanye, kuna principles ambazo inabidi uzifanye, kuna kanuni za kiroho ambazo inabidi uanze kuzifanya kwenye maisha yako ili uweze kukua. Unajua hata kwenye ukuaji wa mwili kuna wakati ambao madaktari wanatuambia kama mtoto hatakula chakula cha namna hii na hii na hii, kuna mazingira ambayo anaweza asikue vizuri. Kama ukuaji wa mwili tu kuna kanuni, vipi kuhusu ukuaji wa roho yako? Lazima kuwe kuna kanuni. Kama ukuaji wa kawaida una kanuni kadhaa kwamba mtoto ale vyakula vya protini, watakushauri ukienda kwa madaktari, aseme kama ukuaji mtoto wako hujakaa sawa, hakikisha anakula vyakula vya protini, vinasaidia mtoto kukua kwa haraka. Ndio hivyo hivyo kiroho pia kuna protini za kiroho. Usipokula protini za kiroho hauwezi ukakua. Haleluya, haleluya. Huwezi kuwa kula ugali peke yake ukategemea utakuwa vizuri. Haleluya. Na hivyo hivyo usile tu ugali wa kiroho peke yake. Kuna vyakula mbalimbali vya kiroho ambavyo inabidi ule ambavyo vinachangia kwa wewe kukua na kuongezeka. Kuna mambo ambayo unaweza ukafanya ili ukue kimwili. Watakwambia fanya mazoezi, lala kwa wakati, amka kwa wakati. Hizi ni kanuni zinakusaidia mtumishi wa Mungu uweze kufanikiwa mwilini. Kama mwilini kuna kanuni, lazima ujue pia kwenye ulimwengu wa roho kuna kanuni, na mafanikio yako ya kukua vizuri rohoni ndiyo itakayoweza kukusaidia wewe uweze kufanikiwa mwilini. Hebu sema, kukua na kuongezeka ni matokeo ya mimi kujishughulisha na baadhi ya vitu. Haleluya. Sio tu matokeo ya wewe kuwepo tu. Biblia inatuambia, Yesu anazungumza kwa habari ya mbegu inayozaa. Anasema hivi, mbegu itakapoenda katika udongo, ikibaki katika hali hiyo hiyo haiwezi kuzaa matunda. Anasema lazima hiyo mbegu ife. Kuna condition ya mbegu kuweza kuzaa. Anasema lazima mbegu ife kwanza, ikifa ndio itazaa. Nisikize rafiki yangu, ukibaki hivyo hivyo utabaki na matokeo hayo hayo. Ukibaki jinsi ulivyo utabaki na matokeo hayo hayo. Lazima kuna baadhi ya vitu uanze kuamua kwamba Mungu, hivi ni kitu gani inabidi nifanye ili niweze kukua? Kuna mambo gani ambayo inabidi nifanye ili niweze kwenda mbele? Kuna mambo gani ambayo inabidi nifanye ili biashara yangu iongezeke? Kuna vitu gani ambavyo inabidi nifanye ili mimi niweze kuongezeka? Kuna vitu gani ambavyo Mungu unataka mimi nivifanye ili niweze kufanikiwa? Nisikize rafiki zangu, haimtegemei Mungu peke yake ili wewe ukue kiroho, inamtegemea Mungu na wewe. Haimtegemei Mungu peke yake ili uweze kukua kimaisha, inamtegemea Mungu na wewe. Kuna pati ambayo ni ya Mungu na kuna pati ambayo ni ya kwako. Usipofanya pati ya kwako, hata kama Mungu ameshamaliza kazi yake, hauwezi kufanikiwa. Tunakumbuka Yesu msalabani alisema imekwisha. Lakini pamoja na Yesu kusema imekwisha, bado kuna mazingira yanatusumbua. Pamoja na Yesu kusema kwamba imekwisha, bado kuna magonjwa yanasumbua watu. Pamoja na kwamba Yesu amesema imekwisha, bado kuna watu wanaenda dhambini. Pamoja na kwamba Yesu amesema imekwisha, Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu, si ndio watu wa Mungu? Lakini tutakubaliana kwamba kuna watu wataenda jehanamu. Yeah. The same. Yesu alikufa kwa ajili ya umaskini wako, lakini unaweza ukafa maskini. Yesu alikufa kwa ajili ya magonjwa yako, lakini usipokaa sawa unaweza ukaumwa, mtumishi wa Bwana, na ukapepetwa na magonjwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu sema kuna upande wa Mungu na kuna upande wangu. Kuna vitu anafanya Mungu na kuna vitu inabidi nifanye mimi. Usipojua vitu vya wewe kufanya ili uweze kukua kiroho, haijalishi Mungu amefanya vitu vyake ili ukue kiroho, hautakuwa kiroho. Kukua kiroho inategemea Mungu alichokifanya na kile ambacho wewe unakifanya pamoja na Mungu. Na mara nyingi sana tukiwa ndani ya kanisa tunafikiri kwamba kwa sababu tu Mungu amesema itakuwa. Sio kweli. Hebu sema Mungu anaweza akasema na isiwe. Haleluya. Haleluya. Yeah. Mungu anaweza akasema kabisa nataka wewe ndio uwe Mtumishi mkubwa kwenye hii nchi na usiwe. Mungu anaweza akasema nataka uwe tajiri wa kwanza kwenye Tanzania yetu na usiwe, kwa sababu haitegemei upande wa Mungu peke yake, inategemea upande wa Mungu na upande wako. Warumi 8:28 inasemaje? Warumi 8:28. Tusome hilo andiko moja, mbili, tatu. Kwa nguvu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amesema anafanya kazi na watu nani? Wampendao. Katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja, sio hufanya kazi peke yake. Mungu hufanya kazi pamoja na wewe. Sasa angalia alivyo baba mwema, anafanya kazi pamoja na wewe ili kukupatia mema. Hajasema anafanya kazi pamoja na wewe ili yeye ndo apate mema. Kuna mema ameandaa kwa ajili yako, lakini hawezi kufanya peke yake. Anataka afanye kazi pamoja na wewe. Hebu sema anataka afanye kazi pamoja na mimi. Yes. Mungu anaweza kukusudia mambo makubwa sana pamoja na wewe, lakini kama hutakuwa tayari kufanya kazi pamoja na yeye, hautafanikiwa. Lazima ujue njia za kufanya kazi na Mungu ili Mungu afanye kazi pamoja na wewe katika kupatia mema. Napenda mstari unaposema, unasema tunajua kwamba nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote, hajasema katika mambo mazuri, amesema mambo yote Mungu atafanya kazi pamoja na wewe ili kukupatia mema. Hata yakiwa mambo mabaya, hayo mambo mabaya Mungu atafanya kazi pamoja na wewe kwenye mambo mabaya ili kukupatia mambo mema. Haleluya. Ndivyo ambavyo alikuwa na Yusufu gerezani. Kuwa gerezani ni eneo baya, lakini Mungu alikuwa na Yusufu gerezani ili kumpatia mema. Mungu anaweza akaruhusu kupitia mazingira magumu, lakini pamoja na hayo mazingira magumu yawe mazingira ya kukupatia mema. Hata kama yanaonekana ni mambo mabaya, lakini kwa sababu yapo kwenye mambo yote yatafanya kazi pamoja na wewe ili kukupatia mema. Ndio maana kama mtoto wa Mungu unapopita kwenye mazingira magumu, usiwe na haraka kumlalamikia Mungu. No, kuna mazingira yanaweza kuwa magumu, lakini still anafanya kazi kwa ajili ya kukupatia mema. Unamuuliza Yusufu gerezani, Yusufu anaamka gerezani na wakubwa wafungwa wenzake wamekunjamana uso, anauliza kwa nini wamekunjamana uso? Unamwambia Yusufu, gerezani sio eneo la kufurahia. Lakini anakwambia no, hata nikiwa gerezani, lakini kwa sababu niko na Bwana bado ninafurahia. Najua hapa gerezani patanipatia mema. Yes, angekutana wapi na mtu ambaye anafanya kazi Ikulu kama asingeenda gerezani? Angetajuaje Ikulu kama hakutafsiri ndoto ya mfungwa mwenzake? Ndio maana rafiki zangu, hata kama uko kwenye mazingira magumu kiasi gani, usifiche kipawa chako. Uko gerezani, endelea kutumia kipawa chako, endelea kutafsiri ndoto hata kwa wafungwa wenzako. Kuna wakati yule mfungwa mwenzako anatoka nje, atasema namfahamu mtu mmoja yupo gerezani, yupo gerezani, I know that man. Huyu jamaa akija hapa anatafsiri hii ndoto. Yesu alikuwa msalabani, pamoja na kwamba yuko msalabani, still aliendelea kuokoa mtu. Alimwambia yule jamaa ambaye yuko mkono, yule jamaa alikuwa mwizi mmoja pale wa mkono wa kuume, akamwambia leo utakuwa pamoja na mimi sawa sawa ulivyoomba. Haijalishi na mimi nipo kwenye mateso, lakini bado naendelea kufanya kazi yangu ya kuokoa watu. Haijalishi na mimi napitia mazingira magumu, siachi kipawa changu nje. Angejifunzaje Yusufu juu ya namna ya kuongea na Farao kama asingekutana na wafungwa wa Farao gerezani? Kuna wakati una magereza unapitishwa, lakini unakutana na wanasiasa wenzako ili ujifunze mazingira magumu, ujifunze namna gani ya kuingia na kutoka Ikulu, ujifunze namna ya kuongea na Farao. Hata kama ni mazingira magumu, yanakutanisha na watu sahihi. Anasema katika mambo yote Mungu atafanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema. Ndio maana Mwalimu Mabwene alisema hivi, tukitupa jangwani analigeuza liwe bustani. Kule ambapo wanatusukumia ndio Mungu ambapo wanapumzikia. Wao wakifikiri wanatukimbiza, kiukweli wanatusindikiza. Mazingira yale yale ambayo ni magumu, mazingira yale yale ambayo hayafai, mazingira yale yale ambayo wengine wanaona hapa hamna mtu anaweza kufanikiwa. No, kama una Mungu kufanikiwa ni lazima. Lakini jua kwamba hutafanya kazi peke yako, wala Mungu hatafanya kazi peke yake. Mungu anataka afanye kazi pamoja na wewe. Hebu sema ni mimi pamoja na Mungu. Yes. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anaweza kana anataka wewe ufanikiwe kabisa. Lakini kama utajua kucheza nafasi yako vizuri, unaweza usifanikiwe. Mungu anaweza kataka kanisa lijae watu. Kama tutajua nafasi zetu kukaa vizuri, kanisa litajaa watu.
Mungu anaweza kufanya tuna mikutano mikubwa duniani, lakini kama hatutakaa kwenye nafasi zetu, still Mungu hatafanikiwa. Nipe kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 17. Ufunuo 22:17. Hebu tusome hilo andiko la Ufunuo 22:17, 1 2 3. Na Roho na bibi harusi wasema njoo. Asikiaye na aseme njoo, na mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Nataka tusome kipengele cha kwanza vizuri. Tusome 1 2 3. Na Roho na bibi harusi, 1 2 3. Na Roho na bibi harusi wasema njoo. Ishia hapo hapo, rudia tena. Na Roho na bibi harusi wasema njoo. Nisikize rafiki yangu, sio Roho peke yake anayesema njoo, ni Roho na bibi harusi. Roho akisema peke yake, bibi harusi asiposema, bibi harusi maana yake ni kanisa. Kama bibi harusi hatasema, hakuna kitakachotokea. Lazima Roho na bibi harusi ndio waseme, sio Roho peke yake, ni Roho na bibi harusi, sio bibi harusi peke yake. Usiseme wewe peke yako, ni wewe na Roho, ni Roho na wewe. Lazima awepo Roho na uwepo wewe. Akisema Roho peke yake hakuna matokeo, akisema bibi harusi peke yake hakuna matokeo. Ni lazima Roho na bibi harusi ndio waseme njoo mafanikio yako, njoo ukuaji wangu, njoo watu hapa kanisani, njoo afya, njoo mafanikio, njoo watu watakaonisaidia. Lazima ni Roho na bibi harusi washirikiane kwa pamoja. Haleluya. Na nikwambie Mungu sasa hivi anasema njoo, anahitaji watu wajae kwenye ibada, anahitaji watu wafanikiwe, lakini anasubiri bibi harusi wa kushirikiana na yeye, asikie hiyo sauti ya Roho akisema njoo, na yeye aunge kwenye hiyo sauti, aunge kwenye hiyo chorus, na yeye aseme njoo pamoja na Roho Mtakatifu. Roho anasema njoo, ana kiu. Ninasema Roho anatutamani kiasi cha kuugua, ana kiu kuona makanisa yanaongezeka, ana kiu kuona watu wanaongezeka kiuchumi, ana kiu kuona watu wanafanikiwa kiafya. Lakini wakati yeye anasema njoo, kuna mwanadamu anayemtegemea hasemi njoo. Wakati yeye anasema njoo, anategemea na wewe unyanyuke useme njoo. Ndio maana anasema kuna mazingira anaona watu wanaibiwa, anachoshangaa hapana mtu anayesema rudisha. Anaona afya zinaondoka, hakuna mtu anasema rudisha. Anaona utajiri unaondoka, hakuna mtu anayesema rudisha. Oh, tunapatikana kwenye hizi siku 21, tumwambie Mungu rudisha kile kilichoibiwa, rudisha. Kama Mungu unasema rudisha, na sisi tunasema rudisha. Mungu akarudishe utajiri wako, Mungu akarudishe afya yako, Mungu akarudishe ukuaji wako wa kiroho, Mungu akarudishe kuongezeka kwa makanisa. Lazima tusogee na tusimame mbele za Mungu, tuungane na tushirikiane na upako wa Roho Mtakatifu unaokuwa kwenye maisha yetu, tuseme njoo. Karabashadarabasia reka na mazodo boshana. Hebu nena kwa lugha hapo ulipo, sema Roho, naungana na wewe, naungana na wewe. Umesema Roho na bibi harusi waseme njoo, waseme njoo, ije afya yangu, ije biashara yangu, ije ndoa njema, wale watoto wanaofanikiwa, kuje kuongezeka kwa makanisa, kanisa langu liongezeke, huduma yangu iongezeke. Mungu unasema, lakini mimi nimenyamaza. Leo sinyamazi, leo na mimi naungana na upako wa Roho. Rakatapayamana rekosha rikaramandobosia rekosha dabaradosa rabakora basiki karabakoroboshanda rikakarabashanda ramandorobosia rebakorobosiki karamandarabakora rikaramandarabakoria ramandarabakorobosi karamandarabasaya rebokoroboshanda karabasia mando robokoroboshanda rabakora karabashanda rabakora. Yes. In Jesus name. Ni Roho na bibi harusi lazima waseme njoo. Lazima kuwa kuna ushirikiano. Sio Mungu peke yake anaweza kufanya ukue kiroho. Nitakuonyesha hii wiki njia mbalimbali Mungu anazozitumia. Lakini hizo njia lazima wewe uwe mshiriki wa hizo njia.
Amen. Amen.
Ni kile ambacho pastor wa kule nchini Korea Kusini anaitwa Yonggi Cho alikuwa anamuita Roho Mtakatifu my senior partner. Kama kwenye biashara Roho ni senior partner, afu yeye ni junior partner. Lazima washirikiane. Afanye Roho peke yake. Afanye Roho peke yake. Lazima muwe partner na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe partner wako. Kuna posti atakupa kufanya, kuna vitu atakupa kufanya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema apandaye si kitu, amwagiliaye si kitu, Ngoja tusome mstari.
Wakorintho wa kwanza 3
Wakorintho wa kwanza sura ya 3
mstari wa 8, tuanzie mstari wa 7.
mstari wa 8. Yes, mstari wa 7 kutoka ya mstari wa 7. Hebu soma hilo andiko 1 2 3.
Hivi
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji si kitu, bali Mungu akuzaye. Turudie tena. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Hebu sema kupanda sio kazi ya Mungu.
Kupanda sio kazi ya Mungu.
Kutia maji sio kazi ya Mungu.
Kutia maji sio kazi ya Mungu.
Kazi yake ni kukuza.
Kazi yake ni kukuza.
Yes, Mungu atakuja kukuza, lakini kama akikuta hujapanda hakuna kitakachotokea.
Sawa.
Kama akikuta hujatia maji hakuna ambacho kitatokea. Kwani apandaye si kitu, lakini ana kazi ya kupanda. Atiaye maji si kitu, lakini ana kazi ya kutia maji. Heshima tunampa Mungu akuzaye, lakini Mungu akuzaye lazima apate mtu anayepanda. Mungu akuzaye lazima apate mtu anayetia maji.
Sawa.
Akikuta kuna mpango wa kutia maji, hiyo mbegu inaweza ikabaki huko chini, haitakuwa.
Sawa.
Ana mpango wa kukuza mbegu kwenye maisha yako, lakini lazima uwepo wa kupanda, lazima uwepo wa kutia maji. Hebu sema nitapanda na kutia maji, alafu nitaacha neema ya Mungu ikuze.
Nitapanda na kutia maji. Nitaacha neema ya Mungu ikuze.
Yeah. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna wengine tunabaki tu ni Mungu akuzae, lakini upandi wala utii maji. Unajua Yesu anazungumza anasema hivi, angalia ndege wa angani hawalimi wala hawafanyi kazi, lakini Mungu anawavisha, si ndio? Lakini pamoja na Yesu unajua kwamba au ndege wa angani ambao walimi unawakuta kwenye shamba lako. Haleluya.
Amen.
Wana kazi ya kufanya pia, ya kutoka walipotoka kwenye viota vyao waje kwenye shamba lako. Haleluya. Wahakikisha wanapata chochote kitu kwenye shamba lako.
Sawa.
Watahakikisha wanapambana na kila mazingira. Wakikuta kuna watu wawindaji, watu gani wanawazuia, watapambana kwa kila namna ili mradi wapate kitu. Hata kama hawafanyi kazi, kuna kazi kidogo wanayo ya kufanya.
Ndio.
Mwambie mwenzako lazima uwe na kazi yako.
Lazima uwe na kazi yako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anazungumza anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, si ndio? Nami nitafanyaje? Nitawapumzisha. Watu tunaishiaga hapo. Mstari hauishii hivyo. Mstari unasemaje? Jitieni nira yangu. Kuna kitu cha kufanya. Usipige tu msalabani ukaacha mzigo wako hujaweka nira shingoni. Ukiacha mzigo wako beba nira yake. Alafu nira yake anasemaje? Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu bado ni mzigo ila ni mwepesi.
Sawa.
Haleluya. Maana sasa kuna mzigo mwingine.
Mzigo.
Ukipeleka mzigo wako kuna mzigo wake.
Peleka wa kwako. Mzigo wake.
Yes.
Sawa.
Ni kweli mzigo wake ni mwepesi, lakini ni mzigo. Nira yake ni laini, lakini ni nira. Kwa hiyo usipige tu msalabani, umefika na mizigo yako Yesu, nimeacha mizigo yako hapa, nasubiria kufanikiwa. No, haiendi namna hiyo. Kabla hujaondoka anasema sasa, kama mwaena vile ng'ombe ambao wanafungwa nira shingoni ili waweze kulima. Kuna ng'ombe mmoja huko na ng'ombe mwingine huko. Yesu kufika pale anasema aisee, umeacha mzigo wako. Sasa sikiza, kuna mzigo wangu pale, lakini ule wa pale sikubebeshi peke yako. Jitie nira pamoja na mimi. Mimi nakaa upande huu na wewe funga nira kaa upande huu. Alafu tuvute mzigo kwa pamoja. Tuvute mzigo mimi na wewe. Na nikwambia ukweli, kama unavuta pamoja na Bwana Yesu utavuta kwa kutegea. Yesu atavuta zaidi ya wewe unapovuta, lakini at least tu uwepo kwenye hiyo nira. Haleluya. Wewe tu unamwangalia Yesu, nimechoka, wewe kaza mwendo zaidi. Mzigo uelemee upande huu. Haleluya. Haleluya. Unamtwika yeye mzigo wako, lakini kiukweli hata kama umemtwika mzigo wako usifikiri unaondoka. Unakuwepo naye pembeni, umefungwa kwenye ile nira pamoja na Bwana Yesu. Unatembea pamoja na yeye. Watu wengine wa huku nje watakuona wewe, lakini wewe unafahamu aliyebeba mzigo mzito ni Yesu, sio wewe. Lakini lazima ubebe, lazima uwepo, kwa sababu usipokuwepo ile nira upande huu itaenda chini, utamsumbua Bwana Yesu. Kuwepo tu kama egemeo, hata kama ubebi chochote. Haleluya. Umefanya ile kazi labda mkiwa watoto wengi nyumbani, wanaambia afanyeni kazi hivi, na mnaamua kufanya kila kitu kwa ushirikiano, kwa sababu kuna wategemezi, si ndio? Wale wategemezi saa nyingine sio kwamba wanabeba. Unaweza kuta ni gunia la mahindi mmelemewa hivi, yeye kaweka kidole tu. Lakini cha msingi mmemuona kwamba na yeye yupo. Haleluya. Anaweza akawa hajabeba chochote, lakini at least ameonekana na wenzake wanakuwa na amani kwamba yupo. Haleluya. Haleluya. Hebu sema nitafanya upande wangu. Nitafanya kazi yangu. Yes, kuna kazi yako.
Mungu anaweza akakuita, lakini kama hautafanya kazi yako. Hivi sijui kama unafahamu kanuni hiyo, watumishi wa Mungu. Ngoja niwaambie. Mungu akiona jambo duniani akasema hivi, mwaka huu labda ninataka nitengeneze dawa ya kansa. Mungu ameamua mwaka huu 2026 dunia inabidi ipate dawa ya kansa. Akija kwako akasema, ah, Pastor Frank ndio atakayetengeneza dawa ya kansa. Akakuta Pastor Frank hayuko serious na kutengeneza dawa ya kansa. Ataachana na Pastor Frank, lakini mapenzi yake lazima yatimizwe. Anaweza akachukua mzigo akampa Pastor Deo, akasema Pastor Deo atengeneze dawa ya kansa. Unaona kinachotokea? Mwisho wa siku dawa ya kansa itatokea tu kwenye mwaka ule ule, kwenye wakati ule ule ambao Mungu ameukusudia, ila mtu aliyetakiwa kutumika akawa hajatumika. Ndio maana usifikiri kwamba mapenzi ya Mungu hayatatimia, yatatimia tu, ila anaweza asitimie kupitia wewe. Ndicho ambacho Mordekai alimwambia Esther, usipotuokoa wewe, Mungu atatuletea msaada Israeli kupitia mtu mwingine, lakini wewe utasalimika. Lakini sisi usifikiri kwamba watatuua wa jamaa, hatuwezi kuangamia. Mapenzi ya Mungu sisi kuokolewa, yataokolewa. Aidha wewe utusaidie au usitusaidie. Naweza akajua yes, hiki kitu niko serious. Mungu anaweza kana mpango wa kufanya kitu na asitumie mimi. Na ukijua hivi mtumishi wa Mungu utakuwa mnyenyekevu na utakuwa serious kushirikiana na Mungu, kwa sababu Mungu akitaka kufanya jambo sio lazima kutumie wewe. Usipokuwa serious, anatafuta mtu mwingine kwenye kizazi chako. Haleluya. Haleluya.
Nisome tu ile Esther
Hebu nisome mstari wa Esther.
4:13, 14.
Yes, Esther 4:13, 14. Tusikimbie kwa sababu tuna siku nyingi. Tuweke Esther 4:13 na 14. Mungu anaweza akafanya kitu na asikutumie wewe. Ila kiukweli lengo lake la kwanza ilikuwa akutumie wewe. Ila usipokuwa serious, naambia Mungu anatamani kuinua watumishi wa Mungu wakubwa. Ila anapenda watu wanaotaka kuwatengeneza anakuta hawako serious kushirikiana na yeye. Anachokifanya, anachukua kitu kile kile anahamishia kwa mtu mwingine. Ndio maana unaweza kuona baadhi ya watumishi wa Mungu wako kama multipurpose. Wana vitu vingi. Mtumishi mmoja ana uponyaji, ana unabii, anafundisha neno, Mungu alikuwa anataka mambo yao hivyo. Alitaka mtu mwingine awe ni mtu wa uponyaji, mtu mwingine awe ni mtu wa unabii, mtu mwingine awe ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye neno, alafu tujenge mwili wa Kristo. Lakini unakuta Mungu amekuja na kitu ambacho cha uponyaji, anaenda kumtafuta mtu wa uponyaji, anakuta hayuko serious, anamwangalia aliyekuwa kitu cha kinabii, anakuta yuko serious, anaweza akibeba na hiki, anaongezea hapo hapo. Ndio maana unaweza kukuta watumishi wa Mungu kama wamebebeshwa vitu vingi na unasema sasa Mungu amempaka sana mafuta. Nisikilize rafiki yangu, kuna mafuta wanayo ni kwa sababu ya wewe kuwa mzembe, haujakaa kwenye nafasi yako mpaka umepewa wao nafasi yako.
Sawa sawa.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yes, tumewabebesha mizigo mingi sana. Ndio maana kuna wengine hawaishi muda mrefu.
Sawa.
Kwa sababu gani? Kazi ambayo ilikuwa ni ya watu wengine, Mungu anaenda kufanya, anasema wewe nimekuita uwe mtu wa Mbeya nzima, Mbeya nzima ikusikilize. Anakutazama wewe, anakuta hauko serious. Inabidi na kumchukua mtu ambaye alimweka awe mtu wa Arusha, ampe na Mbeya pia.
Sawa.
Alimweka awe mtu wa Dar es Salaam, ampe na Mbeya pia. Sisemi Mungu atamani kufanya hivyo tuongezeke kwenda maeneo mengine, anatamani, lakini kuna watu ambao wanapewa baadhi ya vitu kwa sababu ya uzembe wa watu wengine, kwa sababu ya kutokuwa serious kwa watu wengine. Tusome maandiko 1, 2, 3. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Mstari wa 14. Kwa maana, hebu tusome andiko kwa nguvu, 1, 2, 3. Kwa maana ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Mungu amekuleta kwa wakati kama huu, lakini usipomsaidia wewe, usifikiri Mungu hatakusaidia. Wokovu utakuja kwa namna nyingine, ila wewe utaangamia. Kuna watu Mungu anatamani muwe mabilionea ili tu ugundue kitu fulani, lakini kwa sababu haukuwa serious kufanya hicho kitu, huo bilionea unahamishiwa kwa mtu mwingine na wewe unaangamia kwenye umaskini. Haleluya. Haleluya. Mungu anakupa biashara, anakupa wazo la biashara. Na anajua biashara inabidi support huduma baadaye. Alafu unalikataa hilo wazo. Mungu anasema okay, hii biashara ingesupport huduma za kwangu, lakini pia ingesupport maisha yako, usingeangamia. Lakini kwa sababu umekataa, okay, acha uendelee kuangamia kwenye umaskini.
Kwa hiyo nitafute mtu mwingine nimpe hili wazo, afanikiwe kwa kutumia kitu ambacho nilitarajia wewe. Atafanikiwa yeye, alafu na huduma yangu itaenda. Haleluya. Watumishi tunajidanganyaga. Yaani kama Mungu amesema hiyo tu itakuwa tu. Ah, sio kweli. Kama ipo hivyo tu inaweza isiwepo. Haleluya. Haleluya. Achana kanuni za kujifariji kwa uengage kwenye kanuni za Mungu. Yaani kama Mungu amesema tu mimi mume wangu atakuwa tu, usidanganyike. Mungu akupanga mke mmoja kwa mume mmoja, hajaweka hiyo kanuni kwamba ni huyu ni wa huyu. Usipokuwa serious ataenda kwa mwingine.
Sawa kabisa.
Haijawahi kuwa hivyo. Kama Mungu amesema huyu ni wa huyu, haipo. Ndio maana nisemeje, mwanaume akifa mke yupo hai anaruhusiwa kuolewa. Kumbe huyu mke anaweza kawa na option nyingine. Na ikawa perfect ndoa kabisa. Na huyu mwanamke akifa mume akibaki anaruhusiwa kuoa mwingine. Maana yake anaruhusiwa, kuna wengine wanaofaa kuwa wake wako tu nje. Ni wewe tu unapata bahati. Haleluya. Kama ipo ipo tu, haipo. Lazima uwe serious. Lazima uwe serious kwenye baadhi ya vitu. Ukiwa hivyo mzembe mzembe, kuna mambo hayawezi kutokea kwenye maisha yako. Haiwezekani. Ngoja niwape story ya mtu mmoja. Mnamkumbuka babake Ibrahim anaitwa Tera.
Ndio.
Hebu tusome kidogo story yake tumuone huyu mzee.
Sawa.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 31.
Ndio.
Mwanzo 11 na ule mstari wa 31. Hebu tusome maandiko vizuri. 1 2 3. Tena Tera akamtoa Abraham. Huyu Tera babake Ibrahim, sawa? Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka wa Harani wakakaa huko. Haleluya. Haleluya. Hebu soma maandiko vizuri nikuonyeshe kitu. Rudia tena. Tera akamtwaa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abraham mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka wa Harani wakakaa huko. Kumbe mtu aliyekusudiwa kutoka Uru wa Wakaldayo kwenda Kanaani sio Ibrahim, ni baba yake anaitwa Tera. Kumbe wito wa kufanyika taifa kubwa haukuwa wa Ibrahim, ulikuwa wa baba yake. Baba yake ndiye alipewa kazi atoke Uru wa Wakaldayo. Rafiki yangu akatoka akafika sehemu akasema tuishie hapa. Hakumaliza kutoka Uru wa Wakaldayo. Mungu akamwambia, natamani kufanya kazi na huyu jamaa nifanye kuwa taifa kubwa, awe baba wa imani kutokea kwa huyu jamaa anaitwa Tera, lakini kwa haya maisha anayoishi siwezi kutumia huyu mtu. Mungu akawa tayari kusubiri mpaka jamaa afe ili amtumie mtoto wake. Mungu ni mvumilivu. Alimuita yeye ndio aende Kanaani. Kumbe Kanaani haikutakiwa kwa nchi ya Ibrahim, ilitakiwa nchi ya mzee Tera. Lakini mzee Tera akasema kama ipo ipo tu. Mungu akamcheka sana, siwezi kufanya kazi na mtu kama ipo ipo tu. Sasa nataka mtu ambaye nikimwambia toka anatoka. Kama nimwambia Tera atoke, hajatoka huko Kanaani. Hapa ukiona hivi unaweza kufikiri alitoka. Hakutoka. Ukitaka kujua kwamba hakutoka, angalia kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 7. Mwanzo 15:7. Haleluya. Hebu soma mstari tuone vizuri. Hapa ni Mungu anaongea na Ibrahim. Moja bila anamwambiaje? Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyeleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii ili iwe urithi. Kumbe Ibrahim ndo alitoka. Mzee Tera.
Sawa.
Rudi sura ya 12, Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 12:1. Tena tusome moja bila mnasemaje? Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Kwa hiyo mpaka mzee Tera anakufa, Ibrahim yupo kule Haleluya. Haleluya. Tena aliposema kama ipo ipo tu, Mungu akasema okay, nakusubiri mzee ufe. Ukifa nitaamua kutumia kizazi kinachofuata. Hebu sema Mungu utanisubiri mimi nife. Mungu utanitumia mimi katika jina la Yesu. Yes. Mungu asianze kusubiri mtoto wako, my friend. Mungu aanze kukutumia wewe. Na kutokea hapo unaona vitu vyote vilivyoendelea, hatusikii tena story ya Tera. Inawezekana hata jina Tera wewe ndio umelisikia leo wakati nahubiri. Kwa sababu hujui kabisa kama kuna mtu anaitwa Tera kwenye maandiko. Kwa sababu alikataa kutoka kwenye Uru wa Kaldayo. Lakini Ibrahim alikubali. Tena angalia, ukienda kwa mzee Tera alikuwa amepewa specific direction. Tera toka uende mpaka Kanani. Aliambiwa ni nchi ya kwenda. Lakini Mungu alienda kwa Ibrahim, hakwenda tena maelekezo. Anamwambia nenda kwa nchi nitakayokuonyesha. Alitoka hata anaenda nchi gani? Lakini jamaa alikuwa na utayari wa kumsikiliza Mungu na kumtii Mungu. Hata kama sijui naenda nchi gani, naenda tu. Akaenda na akafika Kanani. Lakini angalia mzee Tera aliambiwa ni location, hadi destination, kwamba utafika sehemu fulani, lakini reserve ibaki tu pale pale. Mungu akasema okay, nisipoteze muda, mimi naongea na kijana wako anaitwa Abraham. Kabla Abraham, toka uende kwenye nchi nitakayosema. Nimwambie huyu Kanani, asije kaona Kanani ni mbaya kama baba yake. Haya, okay. Nenda kwenye nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Nchi asiyoijua nitakuonyesha tu huko. Na kweli jamaa akaamua kutoka akafuata Mungu. Ndio maana saa nyingine Mungu anaanza kukuongoza vitu akuonyeshe utakapoishia. Kwa sababu kuna mahali akikuonyesha unaweza ukakataa. Mimi pale sipaelewi, hapajakaa sawa, hapo vibaya vibaya. No, ni eneo ambalo Mungu anataka ufanikiwe. Toka wewe uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na ukitii utafanyika kuwa baba wa mataifa. Mataifa yote yatakusikiliza. Watu wote leo tunafahamu. Tunafahamu kwamba Mungu amemkuza Abraham jina kiasi ambacho dini tatu hapa duniani, Uislamu, Ukristo pamoja na Uyahudi, tunakubaliana na stori za Abraham. Hatuna ubishi na Abraham. Kuhusu Ibrahim hatuna ubishi wowote. Labda tukiingia kwa Yesu ndio tunaanza kutofautiana. Lakini kwa Ibrahim Wayahudi wanamkubali, Waislamu wanamkubali, Wakristo tunamkubali. Lakini ilikuwaje? Alitakiwa awe Ibrahim, alitakiwa awe mzee anaitwa Tera. Tera akasema kama Mungu amesema mimi ni taifa kubwa nitakuwa tu. Okay, baki Uru wa Kaldayo. Mpaka leo hatukumbuki. Haleluya. Hebu sema kuna njia. Sema kuna vitu vya kufanya ili nikue, ili niongezeke. Yes, ili uongezeke kutoka kuwa kama tu mtu wa kawaida usiyojulikana, ufanyike kuwa baba mataifa mengi. Kuna vitu Mungu atakwambia ufanye na inabidi ufanye. Usipofanya, nakwambia ukweli, ataenda kutumia mtu mwingine. Sema katika jina la Yesu, kipawa changu hakitatumiwa na mtu mwingine, hakitatumiwa na mtu mwingine katika jina la Yesu. Unakumbuka wale jamaa waliopewa zile talanta? Yule mmoja wa tano akazalisha tano zingine, sio? Akapata 10. Unajua mwishoni yule ilitokea? Biblia inasema hivi, yule aliyebakia na ile moja alinyang'anywa. Hebu tusome pia hiyo andiko.
Sawa. Mathayo 25 mstari wa 12.
Mathayo 25. Yaani kuna mstari ambao anatuambia aliye nacho atazidishiwa, asiye nacho. Aliye nacho atazidishiwa, asiye nacho hata kile anachozaniwa kuwa anacho kitanyang'anywa. Hebu tusome hayo maandiko.
Akampa moja.
1, 2, 3. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Kwanza nataka Biblia andiko kwanza tuliweke tena maono mstari wa 15. Ni Mathayo 25 mstari wa 15. Turudie tena 1, 2, 3. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake akasafiri. Hakugawa tu, aligawa kwa kadri ya uwezo. Usimpe mwenye uwezo wa kutunza talanta moja ukampa 5. Kama moja tu alipoteza, hizo 5 ungepata nazo hasara kubwa zaidi. Haleluya. Unapofanya investment, angalia uwezo wa watu. Huyu jamaa mbili. Kikaja hichi kichwa hiki, hata yeye akiamini amini vizuri. Ni wewe, just moja hii hapa. Lakini ninachokipenda kwenye ile andiko, japokuwa alipewa moja, lakini ilikuwa ndani ya uwezo wake wa kufanya vitu. Ilikuwa ndani ya uwezo wake wa kuzalisha, wa kuongezeka, wa kwenda mbele. Ilikuwa bado ndani ya uwezo wake. Haleluya. Hata kama umepewa kitu kidogo, lakini Mungu amekupa, anajua ni ndani ya uwezo wako, unaweza ukamultiply, unaweza ukaongeza kitu. Endelea na mstari wa 16. Tuendelee. Mara yule aliyepokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta nyingine tano. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Jamaa yetu sasa yuko hapa. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini akaificha fedha ya bwana wake. Tuendelee. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta tano, akaleta talanta nyingine tano akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema. Sasa angalia, ya kwanza ni mtumwa mwema, amesema mwema.
Mwema.
Cha pili amesema nini? Mwaminifu. Sijui unabidi uone vitu viwili. Jambo la kuwa mwema lilitokana na kuweza kufanyia kazi zile talanta tano na kuzaa tano. Jambo la uaminifu ni kwenda kuzirudisha zile tano za kwanza na faida zile tano. Angeweza akarudisha faida zile tatu. Kati ya zile faida angesema sasa chukua tatu, nilipata, ulinipa tano, nimetumia nimepata faida tatu. Ingekuwa ni sahihi, sivyo? Amempa za kwake kidogo na nyongeza. Lakini jamaa hakuwa tu mwema, alikuwa mwema na mwaminifu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ni wema ila sio waaminifu. Anaweza akatunza unachompa ila faida akurudishie yote. Haleluya. Haleluya. Geukia jirani yako muulize, wewe ni mwema na mwaminifu au mwema tu?
Sawa.
Haleluya.
Kazi nzuri hiyo.
Na hivi vitu havianzii ukubwani, vinaanzia kwenye utoto, kwenye udogo.
Sawa, sawa.
Havianzii ukiwa na vingi. Ukiwa na vichache tu. Haleluya. Umepewa vitu vichache tu, umewekwa chini yako uvifanyie kazi, umepata faida zaidi ya iliyokusudiwa. Unaweza ukapeleka yote. Ukiwapelekea faida kidogo, wewe ni mwema bado, ila sio mwaminifu. Haleluya. Tuna Wakristo wengi sana wema, ila Wakristo waaminifu. Na ili uongezeke ufike kwenye level za juu, hauhitaji kuwa mwema tu, unatakiwa kuwa mwema na mwaminifu. Anasema si mwaminifu kwenye mali ya mwingine hawezi kupewa ya kwake. Ukitaka kupewa iliyo ya kwako, anza kuwa mwaminifu kwenye vitu ambavyo unafanya kwa wengine. Unapoajiriwa, unapopewa kazi, hakikisha kuna uaminifu. Usiwe mwema tu nimekutumia vizuri, no, mwema na mwaminifu. Hapo angalia nasema 1 2 3, ulikuwa, tusome andiko, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Hakusema ulikuwa mwema kwenye machache. Wema hakufanyi upewe mengi, ni uaminifu. Haleluya. Wale wema peke yao bila uaminifu. Kinachokupa upewe mengi sio wema, ni uaminifu. Haleluya. Ukienda kwa mfano unakuta ndoa zinasumbua. Watu wengi sana kwenye ndoa zinazosumbua hawakwambii kwamba mke wake au mume wake sio mwema. Ni mwema, analeta chakula nyumbani, anasaidia, lakini sio mwaminifu. Ila kutoa hela za matumizi ni mwema. Haleluya. Kupika chakula kwa wakati mwema. Mama anaamka asubuhi mapema sana, kama mwanamke amesema saa 1 kabla jua halijaisha. Lakini sasa mwambie tunaomba simu yako. Usishike simu ya mwenzako. Uaminifu. Mwambie mwenzako mwema na mwaminifu. Haleluya. Na kinachokupa promotion sio tu wema, kinachokuhakikisha kwenye ndoa sio tu wema, ni uaminifu.
Amen.
Hii inasaidia uingie kwenye furaha ya Bwana wako. Sio kwa sababu nilikuwa mwema, natunza vizuri. Niambie, sitoe hela za matumizi ndani. Niambie, kitu gani kimepungua ndani? Kila kitu kimeweka sawa sawa, kila kitu kiko sawa, lakini uaminifu wako Baba, hatuoni uaminifu wako. Una stori nyingi, una skendo nyingi. Yaani haijalishi kama wewe ni mwema kiasi gani. Kama uaminifu umegoma, hauwezi kupewa kuingia kwenye furaha ya Bwana wako. Haleluya. Mstari unaofuata. Ehe. Akaja aliyepokea talanta mbili. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili. Tazama talanta nyingine mbili nilizozipata faida. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema tena na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Twende kwa jamaa yetu. Amani huyo hapa. Akaja na yule aliyepokea talanta moja, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Niliposoma hili andiko nikagundua kumbe kwenye masuala ya hela na masuala ya kufanikiwa kiuchumi, Mungu ni mtu mgumu. Unajua Mungu hakukataa kwamba yeye ni mtu mgumu, alikubaliana. Rafiki yangu, inapokuja kwenye masuala ya kiuchumi, Bwana Yesu ni mtu mgumu. Usipokuwa serious kuomba, usipokuwa serious kung'ang'ana upate, unaweza usipate. Yeye ni mtu mgumu. Haleluya. Haleluya. Yesu wa kwenye business ni mtu mgumu. Huyu Yesu wa kuomba huku na maombi na kanisani ni mtu mwepesi. Lakini Yesu akikupa fedha anatarajia uje akukuta umefanikiwa. Yesu ni mtu mgumu. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu ni mtu mgumu.
Yesu ni mtu mgumu.
Mwambie anavuna asipopanda.
Anavuna asipopanda.
Anakusanya asipotawanya.
Anakusanya asipotawanya.
Ehe, mstari wa kwanza anasemaje? Anasema basi nikaogopa. Hii ndio tatizo lake. Hofu. Tutazungumza siku ya mbele za mbele. Moja kati ya vitu ambavyo ukishinda ukitaka kukua na kuongezeka ni hofu. Kuna watu wana hofu ya kuanza vitu vya kwao. Yaani kuna mtu ambaye unaweza kukuta kuna kitu kwenye business, kwenye biashara na hata kwenye kanisa, kwenye kile kitu kuna kitu tunakiita risk. Yaani unajua kabisa kuna risk ya kufanya hiki kitu. Umeona? Usiposhinda hiyo hofu, huwezi kufanya chochote duniani. Huwezi. Yaani kujenga kanisa namna hiyo wakati huna memba yoyote pastor ni riski. Umeona? Na watu ambao huwa wanaogopa hizo riski hawawezi kufanikiwa. Ila kuna watu wengine ni wazuri sana kwenye vitu ila wanaogopa kuanzisha kitu cha kwao. Yaani unaweza kufanya na mtu biashara, ukampa wewe milioni 5, ukamwambia fanyia biashara, akaleta faida. Ukamwambia sasa, kwa nini usichukue milioni 5 yako ya kwako wewe ukaanzishe biashara yako? Ambia hapana, wewe ndio chini yako. Hofu. Haleluya. Anasema nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Nisikilize, Mungu hahitaji tu watu ambao ni waaminifu kwenye kutunza. Mungu anahitaji watu waaminifu kwenye kuzalisha. Unaweza ukafukuza sio kwa sababu tu hujatunza. Jamaa alitunza alichopewa, lakini hakuzalisha. Mungu hataki tu utunze wokovu, anataka wokovu wako uzalishe watu wengine kwa Yesu. Mungu hataki tu utunze biashara, anataka faida izalishwe. Mungu hataki tu utunze memba ulionao kanisani, anataka memba wengine wapya waje kanisani. Kila saa lazima uwaze kuongezeka. Mungu hafurahii mtu ambaye amebaki kwenye level moja. Mungu anafurahia watu ambao wanaongezeka. Mungu hafurahishwi na watu wanaotunza tu. Mungu anafurahishwa na watu wanaoongeza. Mstari wa kwanza. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Unaogopa kule kuna mwema na mwaminifu eh? Huyu sasa ni mbaya na mlegevu. Ulijua kuwa navuna nisipopanda eh? Yesu hajajitetea. Anasema kabisa navuna nisipopanda. Nakusanya nisipotawanya. Akasemaje? Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Endelea. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo.
Hilo andiko, hebu tulisome hilo andiko mstari wa 28 kwa pamoja kwa nguvu sana. Moja, mbili, tatu. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10. Mungu anasema nyang'anya hicho kipawa, mpe yule pasta anayefanya vizuri. Nyang'anya hiyo huduma, mpe pasta yule pale anafanya vizuri. Nyang'anya hiyo biashara, mpe yule mfanyabiashara anafanya vizuri. Nyang'anya hayo mawazo, mpe yule pale daktari ana mawazo mazuri. Nyang'anya hicho kitu ambacho nimeweka ndani yake, nyang'anya hao watu, mpe yule kule. Kwa nini? Yule kule ana uwezo wa kuzalisha. Ndio ambapo kuna watu mlipewa vitu vingi vizuri, mlipewa karama nzuri, lakini Mungu anapoona unavyozitumia anajua huna uwezo wa kuzalisha chochote, ananyang'anya, anapewa mtu mwingine. Kuna huduma sasa hizi zinainuka, rafiki zangu, ni huduma zinazoinuka kama collection ya watu wengine ambao wameshindwa kufanya huduma zao. Sema nakataa katika jina la Yesu. Sitanyang'anywa talanta yangu, sitanyang'anywa nilichopewa, sitanyang'anywa biashara, sitanyang'anywa huduma kwa sababu ya uzembe. Mungu nifundishe kwenye wiki hii namna gani naweza nikafanya kazi na wewe ili nitumie nilicho nacho katika jina la Yesu. Na nikwambia ukitumia vizuri ulicho nacho, kuna vya wengine vitanyang'anywa, vitapewa kwako. Watanyang'anywa wengine, afu Mungu atasema hiki mpeni pasta fulani, hiki mpeni mtumishi wa Mungu fulani, hiki mpeni mama fulani, hiki mpeni dada fulani. Ana uwezo wa kufanya kitu, ana uwezo wa kufanya kazi. Ni Tanzania tu kuna vitu hatujaendelea sana. Kwenye nchi zilizoendelea, hata ukikuta ulei mtoto wako vizuri wanakunyang'anya mtoto wako uliyemzaa kabisa, lakini akienda kushtaki ustawi wa jamii, ambia hapana, mpeleke kituo cha malezi ya watoto, wanakunyang'anya mtoto wako na wanakuambia utakuja kumuona mara moja kwa mwezi, wanalazimisha kabisa. Kuna wazazi hapa Tanzania wanatakiwa kunyang'anywa watoto. Haleluya! Hawakufaa kabisa kuwa na watoto wao ambao wanao. Kwa malezi wanaolea watoto wao ilibidi wanyang'anywe kabisa, wakapewa wakina baba bora, wakapewa wakina mama bora. Kuna watu wana huduma za malezi, wanajua kulea. Haleluya! Unajiuliza, mbona I say ninaona kama au memba wanahama kanisa? Sio wanahama kanisa, Mungu mwenyewe anaona mtu huwezi kulea. Ngoja niwahamishie kwa mtu mwingine. Sio kila wakati memba anapokumbuka kanisani ni majaribu. Lazima urudi kwa Yesu ujiulize, Yesu, ni jaribu au unaninyang'anya? Haleluya. Haleluya. Mengine sio majaribu. Mengine unafanyaje? Unanyang'anywa, huwezi. Huwezi. Mimi nataka na marafiki wa kaka, lakini nataka kuoa dada wengine. Mungu anakuwa kukuletea kweli huyo mkaka. Lakini akikukaribia umekaa naye miezi 2, sasa nyang'anyeni huyu binti. Mpeni binti mwingine. Haleluya. Haleluya. Hebu tuondoe akili ya kama ipo ipo tu. Leo nataka tudili na hiyo, yaani kama ipo inaweza isiwepo, rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swala la kunyang'anywa. Tikisa jirani yako mwambie kuna kunyang'anywa. Sasa mbona siendelei? Mbona nina kitu cha kimungu ndani yangu? Nina kitu cha kimungu ndani yangu kilinyang'anywa zamani. Kilinyang'anywa zamani nini? Uliamua kusikia, ulikuwa una hofu. Mungu anakuita nenda kahubiri. Mungu, mimi ndio nimeokoka tu juzi. Mimi ninaye kutuma, usiseme mimi ni mtoto. Mungu anamwambia Yeremia, usiseme mimi, yaani haijalishi ni mtoto, usiniambie hizo habari. Kama nakutuma mimi hakuna cha utoto, nenda nitakutuma mimi. Lakini umebaki kwenye kifungo cha hofu. Hujaamua kuondoka nje ya hiyo hofu. Tunaita comfort zone. Kuna watu wanapenda kukaa kwenye comfort zone, eneo ambalo wao wanafarijika tu. Nisikilize zangu, KUKUA na kuongezeka kunatakiwa kunakutaka utoke kwenye comfort zone. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Mnakumbuka mwana mpotevu? Mwana mpotevu safari yake ilianzia nzuri sana. Ilianzia kwenye mafanikio, then akarudi chini, si ndio? Biblia inasema akatumia vyote. Alipofika siku akaona ngoja nikale maganda ya nguruwe. Akili ilikaa sawa. Tatizo lako umekubaliana na umaskini wako.
Sawa.
Hujafika sehemu ya kukaa kuwaza ukasema, haya maisha siyataki tena. Huu maskini sitaki tena. Hiki kiwango cha huduma sitaki tena.
Lazima ifike wakati ambao utasema hapa sitakaa tena. Kama unataka kukua, watu wote waliokuwa kuna siku ambayo waliamua kwamba mimi naamua kufanikiwa, mimi naamua kuwa tajiri. Hivi unajua ndio maana watoto wengi wanaotokea kwenye middle class family, familia za hali ya kati huwa hawafanikiwi. Mara nyingi watoto wengi wanaofanikiwa ni aidha waliotokea kwenye familia za juu sana ambazo wanatengenezewa tu njia ya kufanikiwa, alafu kuna wale waliotokea kwenye hali mbaya ya kimaskini, wale pia huwa wanafanikiwa. Kwa sababu yule ndugu akikaa namna hii anasema nina ndugu watano, mimi nisipofanikiwa hawa wote wanakufa njaa, mimi nisipofanikiwa hawa wote hawasomi. Ila kuna wale ambao kama tumesoma kidogo wanabaki kwenye hiyo comfort zone. Ndio maana watoto wa maskini wanafanikiwaga, alafu kuna wale ambao wa matajiri sana wanafanikiwa, alafu kuna sisi wa katikati hapa tumekaa kwenye kufarijika. Ndio maana Yesu alikuwa anaambia watu, jitwike godoro lako uende. Hicho kinachokufariji kwamba nikilala hapa nitakuwa comfortable hata kama sitembei. Yesu anasema achana nacho, jitwike godoro lako uende. Hicho ambacho kinakufariji, toka kwenye kufariji, kiweke kichwani, ondoka. Yesu anasema tatizo unamwekea sana kwenye hilo godoro. Godoro linakuonyesha faraja. Hivi hujawahi kukutana na watu ambao wanaumwa na hawataki kupona? Wanasikia raha vile ambavyo wanaambiwa pole. Wanasikia raha kusaidiwa saidiwa, kuonewa huruma. Ndio maana akija tu anataka aongee ili muonee huruma. Mtumishi wa Mungu juu inayopitia. Yaani mimi kwetu, kwanza nikiwa darasa la pili baba alinikataa. Wewe uliniona kuhusu nini ulikuwa la pili? Endelea na maisha. Yaani mimi kama sijazaliwa nilikataliwa, wewe unajuaje? Labda mama yako tu alikimbia kwa sababu ulikataliwa. Unapenda kuonewa huruma. Sema leo hii natoka kwenye comfort zone. Ya ukuaji unatoka ni kutoka kwenye comfort zone. Sijui kama nyinyi mnafahamu kwamba ili mtu akue kwenye biology tunasoma kwa sababu ndani ya mwili wako kuna seli. Sawa? Unapokuwa unajua kinachotokea, seli zinajigawanya. Zinapojigawanya ndio kuna seli nyingine ni kwamba zinakufa. Yaani ile seli inakatika mara mbili. Ikikatika mara mbili zinakufa. Ikifa hii inapambana irudi kuwa hai. Inapopambana irudi kuwa hai ndio inakuwa hai, na hii inapambana kurudi kuwa hai inakuwa hai, ndio zinatokea mbili. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kukua ni kufa na kufufuka. Kama haitakufa haiwezi kukua. Lazima ikubaliane na yale maumivu ya kugawanyika, kupasuka kuwa viwili, ndipo izae sana. Tatizo umekubali kuwa mbegu uweke kabatini. No, kubali nenda kwenye udongo ufe, ndio uzae mbegu nyingine nyingi kuliko wewe. Nisikilize, ni mpaka kuna wakati unasema aisee, nitafunga siku zote 21, lazima maisha yangu yabadilike. Haijalishi, siwezi kukaa hivi hivi tu, hapana, kuna kitu cha kufanya.
Sawa.
Niweke kitabu cha Mwanzo 27 mstari wa 40. Leo nipo kwa ajili ya hasira tu, kesho tutaanza kuchimba ndani.
Amen.
Mwanzo 27:40. Angalia, wakati huu bwana kwenye mstari au tuanze 38 ili watu waelewe story imetoka wapi. Hii ni story ya jamaa yetu Esau baada ya kutapeliwa baraka. Katapeliwa huyu jamaa. Lakini kiukweli hakutapeliwa, yeye alikuwa anataka kutapeli. Kwa sababu tunakumbuka aliuza hati ya uzaliwa wa kwanza. Sasa itakiwa kubarikiwa tena kama mzaliwa wa kwanza. Ule ulikuwa wizi. Esau alikuwa anataka kuiba. Yakobo akaona uondoki na baraka yangu. Ulishaniuzia uzaliwa wa kwanza, nitabarikiwa mimi kama mzaliwa wa kwanza. Hebu tusome maandiko. 1 2 3 nasemeje? Esau akamwambia babaye, una mbaraka mmoja tu. Babangu, unibariki mimi. Mimi nani? Eh, babangu. Esau akapaza sauti yake akalia sana. Mzee Yakobo akaona kijana analia. Tena mstari unaofuata. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, akampa baraka kidogo iliyobakia. Penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Lakini angalia baraka ilivyoendelea mstari wa 40. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongoa lake katika shingo yako. Hebu soma huo mstari vizuri wa 40, tusome nao kwa nguvu. 1 2 3. Kwa upanga wako wewe utaishi, Nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Anasema hivi, baraka niliyokupa inakufanya uwe mtumishi wa ndugu yako, lakini kuna namna unaweza ukafanya ukaponyoka usiwe mtumishi wa ndugu yako. Nisikilize, anaambiwa dhidi ya mtu aliyebarikiwa kuliko yeye, lakini anasema hata kama huyo jamaa amebarikiwa kuliko yeye na wewe mtumishi wako, kuna namna unaweza ukafanya fanya ukaponyoka, na ukiponyoka hautamtumikia, utavunja ile kongo ambayo limekaa kwenye shingo yako. Hata kama hujapokea ule mbaraka, kuna namna unaweza ukafanya ukawa zaidi ya yeye. Nisikilize rafiki yangu, mwingine asikwambie nimebarikiwa kuliko wewe. Kuna namna tu hujazijua, kuna vitu vya kufanya unaweza ukaponyoka kwenye huo utumwa. Yes, huyu ni Yakobo aliyebarikiwa kuliko kubarikiwa, lakini Mungu anamwambia Esau, Esau bado kuna nafasi, kuna chance, kuna chance as long as unaishi, kwa sababu tu upo hai, kuna chance ya kwenda mbali zaidi ya hapa ulipokuweka. Kuna chance ya kufanikiwa zaidi ya uliofanikiwa. Kuna chance ya kwenda juu zaidi ya ulipo. Kuna chance ya kuongezeka zaidi ya ulipo. Hata kama nimekuweka chini ya mtu, ni mimi baba yako niliyekuweka chini ya mtu, lakini ninakwambia kuna namna unaweza ukaponyoka, kuna namna unaweza ukatoka kwenye huo mtego, unaweza ukatoka kwenye hicho kifungo na ukaenda juu kuliko yeye. Bado kuna nafasi. Simkatie mtu tamaa, kuna nafasi. Na jamani, alijitahidi sana mpaka siku Yakobo anakutana naye, anamwambia hapana, huna haja ya kunipa hivi vitu, mimi mwenyewe nimefanikiwa sana, nimebarikiwa sana. Unajua Kiingereza wanaposema mstari? Sasa sijui kuna translation moja hivi nzuri sana. Kuna translation nyingi au moja ya Kiingereza? Ziko nyingi. Okay, niwekee kwa Kiingereza hapo nikuonyeshe. Nafikiri ni NLT kama unayo. Hebu tuisome yenyewe nzuri, kwa sababu unaitaka moja kwa moja, lakini yenyewe ni nzuri. Anasema hivi, you live by yourself, utaishi kwa upanga wako, and you will serve your brother, utamtumikia ndugu yako. Hapo anasema but when you decide to break free, lakini utakapoamua kuvunja, utakapoamua kutoka, yaani ifike saa useme tu, ah, ni kweli nimemtumikia Yakobo kwa muda mrefu, lakini sasa nimeamua kutoka. Anasema you will shake his yoke from your neck, utaondoa hiyo nira yake. Ni mpaka uamue kutoka. Kuna watu ambao hamjaamua kutoka kwenye umaskini. Kuna watu ambao hamjaamua kutoka kuwa kanisa dogo. Kuna watu ambao hamjaamua kutoka kuwa watumishi msiofahamika. Lazima ifike wakati useme leo ninaamua kutoka, ninaamua sibaki kwenye hiki kitu. Nipe translation nyingine kama nayo. Amplified unayo? Amplified Bible? No, si, Amplified Bible. Niangalie nyingine.
Message translation.
Message inasema. Ah, nilikuwa nataka hii hapa. Nilikuwa nataka hii Message. Hallelujah. Hii ndio nilikuwa naitafuta. Anasema hivi, you live by yourself, utaishi kwa upanga wako, hand to hand to mouth. Yaani mdomo ni kama mkono kwa mdomo, ni lazima uue ule. Ndivyo maisha yaliyokuwa nayo. Mkono ndio unapeleka kitu kinywani, lazima apambane ndio apate kitu. Hapo anasema hivi, and you will serve your brother, utamtumikia ndugu yako. Hapo angalia aliyosema pale mbele. Anasema hivi, but when you can't take it anymore, you'll break loose and run free. Yaani ikifika wakati ambao huwezi kuvumilia tena hayo mateso, utasema toka hapa. When you cannot take it anymore, utakaposema sivumilii tena huu maskini. Haleluya. Nenda kwenye mstari miwili ya mwisho tuingie kuomba na kumshukuru Mungu. Ni kitabu cha Mika sura ya 2 mstari wa 10.
Mika 2 mstari wa 10. Hebu soma hilo andiko, moja mbili tatu.
Ondokeni.
Tusome moja mbili tatu. Ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Nadhani ndicho kipengele. Hebu rudia tena. Ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Ni kweli unawezekana unaingiza 5,000, lakini sema hapa sio mahali pa raha yangu. Haleluya. Inawezekana kweli kuna memba kadhaa kanisani, lakini sema no, bado hapa sio mahali pa raha yangu. Yaani lazima ufike wakati uone kile ambacho wewe unaona ni faida, ukione bado sio mahali pa raha yako. Kuna mahali pa raha yako zaidi ya hapo. Unajua nini? Ni rahisi sana watu kuondoka kwenye mambo mabaya kwenda kwenye mambo mema, ila ni vigumu sana watu kutoka kwenye mambo mema kwenda kwenye mema zaidi. Kwa sababu gani? Wanaona pale penye mema ni raha yao. Nisikize rafiki yangu, kweli upo kwenye wema, lakini toka kwenye mema nenda kwenye mema zaidi. Kuna mema lakini kuna mema zaidi, na hayo mema zaidi hayatakuja ni mpaka pale utakaposema hapa ni pema, lakini sio mahali pa raha yangu. Nahitaji mahali pa raha yangu ambapo ni zaidi ya hapa. Ni kweli kabisa, saa hizi najiona mimi ni mtu kati ya watu, lakini bado kuna mahali pengine pa ziada zaidi ya hapa. Kuna level ya zaidi kuliko hapa, kuna mahali pazuri zaidi ya hapa. Utakaposema mahali hapa sipo mahali pa raha yangu, hata kama panakupa raha, utaweza kwenda mahali pa mbele zaidi. Ni rahisi kutoka kwenye kushindwa kwenda kwenye kufanikiwa, lakini wengi sana hawatoki kwenye kufanikiwa kwenda kwenye kufanikiwa zaidi. Hebu sema kuna kufanikiwa na kuna kufanikiwa zaidi.
Kuna kufanikiwa Kuna kufanikiwa zaidi.
Yes. Kupata tu hela ya kula kila siku ni kufanikiwa, si ndio? Tunaweza tukaita mafanikio tukilinganisha na ulipotoka, si ndio? Lakini kuna kufanikiwa zaidi. Lazima ufike wakati useme ni kweli kabisa, hapa ni eneo zuri, lakini hapa ni toshi, hapa ni toshi. Ndivyo ambavyo Ibrahim alimwambia Lutu, ni kweli tumefanikiwa, lakini nchi hii haitutoshi. Tafuta wewe kwenda eneo lingine, nchi hii haitutoshi. Nionyeshe mimi, wewe ukienda kushoto, mimi nitaenda kulia. Kwa sababu gani? Mimi nahitaji kustawi zaidi ya hapa. Kama wewe unafikiri mifugo yako ndio inatutosha, itaishia hapa hapa. Hii tu wafugaji wetu wanagombana, mimi nataka mifugo yangu iende mbali zaidi, hapa hapa nitoshi. Haleluya. Sijui unafahamu kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu sio kutoka kwenye maskini kwenda kwenye utajiri. No, ni kutoka kwenye utajiri hata utajiri, neema hata neema, imani hata imani, nguvu hata nguvu. Kumbe wengi wakisema wametoka kwenye umaskini na kwenye utajiri wanahisi imeisha. No, kuna zaidi ya hapo. Nisikize rafiki yangu, ni mpaka ifike wakati ambapo utayatazama mafanikio yako kama kushindwa ili ufanikiwe zaidi. Yaani inabidi utazame yale ulionayo unayoita mafanikio, afu useme huku ni kushindwa, huku ni kushindwa, nataka niende zaidi. Ni mpaka utakapotazama pale ulipo ambapo panaonekana ni pazuri, alafu useme hapa sio mahali pa raha yangu. Hebu sema hapa sio mahali pa raha yangu. Sema level hii ya huduma nilionayo sio mahali pa raha yangu, ninaenda mbele zaidi. Sema level hii ya uchumi nilionayo sio mahali pa raha yangu, ninaenda mbali zaidi. Yes, kuwa na hiyo ufahamu ndani yako. Ukitaka kukua kwenye ufalme wetu huku, lazima ukatae kwanza eneo ulilopo ndio ukue. Kwenye ukuaji wetu wa kiroho ni imani hata imani. Ni kweli una nguvu za Mungu, lakini ni mpaka umwekee mtu mkono. Utakapofika siku utaona mtu amesimama hivi mbele, akasema kipofu ona, akiona kule utagundua kumwekea mtu mkono ni failure.
Sawa.
Haleluya. Haleluya. Yes. Na kwanza huduma Mungu alinisaidia na nikawa nina kaupako kidogo kale ka kuanzia. Sasa kama upako wa kuanzia. Kwa nikienda ibadani hivi mapepo yanalipuka na nini, lakini nilipoanza kuangalia video za kina TB Joshua. Mtu anakuja mguu umepinda namna hii, unarudi umenyoka. Mtu anakuja ameungua ngozi, anaombewa, baada ya wiki 2 anarudi ngozi iko okay. Nikagundua sina upako. Upako wangu ni failure kabisa. Unajua unaweza ukajiona una akili ni kwa sababu tu umekaa kwenye darasa la wajinga.
Sawa.
Haleluya. Haleluya. Si ndio? Unaweza kwenda shuleni na 40, upate 40 ya 100, ila ndo wa kwanza.
Sawa.
Kuna shule nyingine ukienda uchukuliwe hata kwenye wa mwisho, hutafaa hata wa mwisho kwa sababu wa mwisho ameishia 70.
Sawa.
Ni kweli unajua, ila unajua katikati ya nini?
Kuna mahali pa kwenda zaidi. Nipe kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza. Nafikiri kwa nini watu wengi hawakui? Wameridhika na maeneo waliopo. Wamekuwa kama Esau. Esau ameambiwa usipolizika, usipolizika utatoka. Leo ukilizika utaendelea kuwa mtumwa wa Yakobo. Lakini ikifika saa unasema sijalizika, utatoka. Sirizike. Mafanikio saa nyingine ni udanganyifu mkubwa. Sijui unafahamu shetani anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie sote. Sio mara zote shetani anakuja na vitu vibaya. Alienda kwa Hawa na tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Lazima shetani achanganye wema na ubaya. Namna mojawapo shetani kukuzuia ni kukuruhusu ufanikiwe. Ila ufanikiwe kwenye kiwango ambacho hutaenda kwenye mafanikio zaidi. Yaani ufanikiwe alafu urest kwenye mafanikio yale. Useme mmeona nilivyofanikiwa. Na hii inakuwa sana hasa kwa wale ambao walipitia mazingira magumu. Kuna watu walisema leo huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kwenda popote. Kwa hiyo ukifanikiwa unataka kuwaonyesha sasa. Mliosema Stoboy hapa wapi? Hapa ni wapi? Unajikuta huwezi kwenda level ya juu kwa sababu gani? Hujafanikiwa. Kwa sababu gani? Umefanikiwa na mafanikio yako yamekuziba macho. Nisikilizeni rafiki zangu. Mafanikio na kuto kufanikiwa vyote viwili vinaweza vikakuziba macho usione pointi inayofuata. Pointi inayofuata, hata mafanikio yako yanaweza yakakuzuia usione pointi inayofuata. Niongea siku hiyo kwenye mkesha hapa. Nikasema hakuna timu inayofunga goli alafu inaendelea kushangilia wanaondoka. No, ukifunga goli inabidi uwe kama umelisahau kama umefunga, rudi uwanjani tafuta goli lingine. Goli lililopita lisikufanye usifunge goli lingine. Ukifunga goli moja rudi uwanjani tena tafuta goli linalofuata. Ukifunga lingine shangilia kidogo, rudi utafute goli linalofuata. Shangilia kidogo, rudi utafute goli linalofuata. Usikae kusema nimefunga goli moja umekaa namna hii. No. Hatuendi namna hiyo. Hebu soma hilo andiko 1 2 3. Baada ya hayo naliona. Hebu soma tena kwa nguvu. Kumbe baada ya hayo kuna kitu cha kuona. Baada ya huduma ulionayo bado kuna kitu cha kuona. Baada ya level uliopo bado kuna kitu cha kuona. Unaweza kufikiri Yohana alikuwa amemaliza kila kitu kwa kuandika zile nyaraka saba. No, no. Baada ya hayo naliona. Yale aliyoyaona pia yalikuwa makubwa, yalikuwa yanatisha. Amemwona Yesu kwenye utukufu. Hebu sema baada ya haya naliona. Baada ya haya ona. Yes, baada ya haya lazima uone. Kama hutaona zaidi, hautaenda mbali zaidi. Baada ya haya ona kingine. Baada ya hiki ona kingine. Watu wengi sana hawaendi mbali kwa sababu ya mafanikio yao yaliyopita. Mafanikio ya mwisho yanasababisha usifanikiwe tena. Kwa sababu gani? Huoni zaidi ya hapo. Baada ya haya kuna kitu cha kuona. Baada ya huduma kubwa ulizozifanya, still kuna kitu cha kuona. Angalia anachosema. Anasema baada ya haya naliona, natazama mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami hayana budi kuwako baada ya hayo. Oh, kumbe kuna mambo ambayo inabidi yawepo baada ya hayo. Haleluya! Hebu sema kuna mambo baada ya haya. Kuna mambo baada ya mafanikio yangu. Kuna mambo baada ya elimu yangu. Yes, unajua kuna wanafunzi wengi hawafanikiwi baada ya kumaliza chuo. Walikuwa hawaoni chochote zaidi ya kusoma. Yaani akili yake yote iliishia ni degree. Akimaliza degree unamuuliza yeye una mpango gani? Baada ya hayo haoni. Sasa sisi ni uli kusoma tu tena. Kwa nini baada ya hayo haoni?
Soma kumenoga.
Haleluya. Haleluya. Haoni chochote. Unafikiri ndio wafanyakazi wengi wanakufa baada ya kustaafu? Baada ya kazi yake haoni chochote. Ndio maana mtu amestaafu na miaka 60 amekufa. Kwa nini? Haoni cha kufanya baada ya kustaafu. Na wengine kwa presha za kutojua nini kitatokea baada ya kustaafu, anakufa hata kabla ya kustaafu. Mapema ile miaka mwishoni mwishoni ndio anakaribia kustaafu. Anapoanza kuwaza nitaishi kila mwezi hazitakuwepo tena. Haoni baada ya hayo.
Na sauti ya kwanza nilisikia kama sauti ya baragumu ikinena ikisema, panda hata huku. Nisikilize rafiki yangu, yuko mbinguni ila kuna sehemu tena ya kupanda.
Yes.
Hebu sema hata ukiwa mbinguni kuna kupanda.
Amen.
Yes, rafiki yangu. Anasema akaniambia panda hata huku. Yes, kuna vitu umeviona ni level kweli uko mbinguni, upo kiroho, lakini bado kuna level ya kupanda, kuna ngazi ya kupanda. Ni kweli umefanikiwa kiuchumi, ila kuna level ya kupanda. Ni kweli umefanikiwa kihuduma, ila kuna level ya kupanda. Na kuna vitu hautaviona ukiwa kwenye hiyo level. Anasema ukipanda hata huku ndio nitakuonyesha mambo mengine makubwa ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kuna vitu lazima ukubaliane, nipo kweli kwenye level ya utukufu wangu, lakini nataka kupanda zaidi.
Hapo salama.
Haleluya. Hii ndio sababu unaweza kuona mapasta wengi waliokaa kwenye utumishi miaka mingi ni kama wanahisi, unaweza ukahisi wameishiwa vitu. Kwa nini? Wamefika leo wanahisi wamemaliza kila kitu. No. Kila siku sema nataka kupanda.
Bwana kupanda.
Nataka kupanda. Nimemaliza Biblia mara ya kwanza, nitarudia mara ya pili. Kwa nini? Baada ya hapo bado kuna kupanda. Anasema panda mpaka huku, panda mpaka huku. Ni kweli upo kwenye maono, lakini pamoja na kwamba ni maono, kuna ngazi nyingine ya maono, kuna ngazi nyingine ya biashara, kuna ngazi nyingine ya huduma, kuna ngazi nyingine. Lazima ufike kwenye ngazi ambazo watu wengine hawajawahi fika. Kwa sababu gani? Kila saa unasikia ndani yako kusema lazima kuna cha zaidi zaidi ya hapa. Huwa namuulizaga Mungu, hivi ulivyoniambia ndio kila kitu? Kama kuna zaidi nataka cha zaidi. Is this all? Is this all? Hiki ndio kila kitu? Hiki ndio kila kitu? Kama sio kila kitu, nionyeshe zaidi, zaidi ya hapa nini kilichopo? Zaidi ya hapa nini kilichopo?
Amen.
Wewe nionyeshe mentality moja aliyokuwa nayo Yesu. Alafu Biblia inasema tuwepo na hiyo nia kama ndani yetu pia.
Sawa.
Tumalizie kwa ile andiko.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako panda huko juu.
Panda huko.
Mwambie huko mbinguni kweli, lakini bado kuna zaidi.
Huko mbinguni.
Yes. Level ulionayo lazima uione kama ni failure tu. Usipoiona level ulionayo kama failure, utarest mtumishi wa Bwana. Utanyanyua mikono namna hii. Sema nile ni furahi.
Hapo nasema
Hapo ndipo atakapokuambia wewe mjinga, wewe usiku huu anataka roho yako.
sawa.
Kila anayesema nimefikia level ya mwisho, Mungu anasema wewe simtaki kwenye ufalme wangu.
Sawa.
Afai. Anasema ufalme wake hautakuwa na mwisho. Anasema maongeo ya enzi yake, yaani maongezeko ya enzi yake hayatakuwa na mwisho.
Sawa.
Mungu hana mpango hata mara moja sisi tuwe na mwisho. Wafilipi 2 mstari wa 5.
Yes.
Twende mpaka wa 11. Tusome taratibu tu. Hebu soma maandiko. 1 2 3 nasemeje?
Iwe.
1 2 3 tusome. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Kiingereza nasema muwe na hiyo mind, muwe na hiyo akili. Akili iliyokuwepo ndani ya Yesu. Sasa hebu tuione hiyo nia iliyokuwepo ndani ya Yesu ikoje, ambayo anasema iwepo ndani yako. Sawa mtu wa Mungu? Na hii ndio vitu tunayo leo. Usahau vyote, kumbuka hiki.
Sawa.
Ukitaka kukua lazima uwe na akili kama hii. Hii ndio akili pekee inaruhusu ukuaji.
Sawa.
Angalia mstari wa kwanza anasemaje? Mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hebu nisikilize, kuna nafasi kubwa duniani kuliko kuwa Mungu. Ila nia ya Kristo, akili ya Yesu, mind of Christ inasema hata kuwa Mungu bado ni nafasi ndogo. Nataka hii nia ya Kristo iwepo ndani yako pia.
Amen.
Hii akili ya Yesu ya kufikia level ya juu kabisa ya mafanikio, alafu unasema hata kwenye hii level naona sio level nayotaka niende, naweza nikaenda zaidi hapa.
Amen.
Kuna yani ningekaa na Yesu siku anashauri kwamba natafuta level kubwa kuliko kuwa Mungu. Niambie Yesu, hebu tulia kwanza. Wewe tuambie kuna cha zaidi kuliko kuwa Mungu. Lakini anasema no, hii akili nilionayo ndio iwepo ndani yako.
Amen.
Unapofikia kwenye level ya juu kabisa ya mafanikio, bado useme natamani kuwa zaidi ya hapa.
Amen.
Umekuwa rais wa nchi, unasema natamani kuwa level ya juu zaidi kwenye siasa. Tunakwambia wewe si umekuwa rais. Unasema no, kuna zaidi ya urais. Ukiwa hivyo utaridhika na level uliopo. Hii akili na tutakachokiomba leo, tutamwambia Mungu atupe hii nia iliyopo ndani ya Kristo, hii mind ya kusema no, siriziki, sitosheki.
Angalia sasa mstari wa 7. Akasema, tunaamua tulichoambiwa kwamba usiporidhika kuna namna unaweza ukafanya ukaponyoka, si ndio? Angalia, naye Yesu aliporidhika, ambapo alikuwa hajaridhika, akaamua kufanya kitu. Akafanyaje? Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mwingine. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Angalia mstari wa 9 sasa kilichotokea alipopitia hekaluni. 1 2 3, tusome hilo andiko. 1 2 3. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Oh, kuna wakati alikuwa Mungu lakini hakuadhimishwa mno. Akaona hapana, haitosheki kuwa tu Mungu, nataka kuwa Mungu aliyeadhimishwa mno. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. Twende tusome akafanyaje? Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Anasema ni kweli nimekuwa sawa na Mungu, lakini sina jina linalopita majina yote. Akasema hapana, hiki sio kitu cha kushikamana nacho. Nitaamua kufanya process. Siridhiki tu na kuwa Mungu, natafuta jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo nitaamua kwenda kuuliza Baba, hivi ili upewe majina yapitalo majina yote nini kinahitajika? Akasema inabidi uwe mwana. Akasema inawezekana, nitakuwa mwana, nitafanyika sina utukufu, nitakufa msalabani ili uniadhimishe mno. Sema siridhiki. Hii nia ndio inabidi iwepo. Hii mind, akili ya namna hii iwepo ndani yako. Ya kusema hata nikifanikiwa nikafika level ya kuwa kama Mungu, still nitasema no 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 no, hiki sio kitu cha kushikamana nacho. Ni Mungu lakini sina jina linalopita majina yote, hakuna goti linalopigwa kwenye hilo jina. Hii sio level kubwa. Kuna utukufu tunao mimi sisi kama Mungu, lakini haudhihiriki. Acha nishuke nikatafute hilo jina, nikatafute hilo heshima. Ni kweli baba yangu alinipa kila kitu, lakini kuanzia leo sitaki kukaa na wewe. Acha nianze maisha yangu binafsi. Acha nikaitafute mimi mwenyewe binafsi. Hapa nina kila kitu, lakini hapana, acha nikatafute tena. Ni kweli kabisa nimefanikiwa mpaka hapa kwa msaada wako, lakini niache kwanza. Endelea kunishauri, lakini natafuta kitu cha ziada. Have that mind. Kuwa na hiyo akili. Weka mkono kichwani, sema Baba, katika jina la Yesu. Kwenye hizi siku 21, kitu cha kwanza nakiomba, nipe ufahamu uliokuwepo ndani ya Kristo, unaokataa kuridhika, unaokataa kuridhika, unaokataa kuridhika na mafanikio. Simama hapo ulipo, sema unaokataa kuridhika na mafanikio. Yesu alifanikiwa akawa Mungu, lakini alikataa kuridhika, alikataa kuridhika. Alijua kuwa yeye ni Mungu, lakini hakuwa na jina, hakuwa na utukufu, hakuwa na jina, hakukuwa na mtu anayekiri, hakukuwa na goti linalopigwa kwake. Ninaomba Baba, hiyo ufahamu, huo ufahamu uweke ndani yangu wa kukataa kuridhika, wa kukataa kuridhika. Kama ulivyomwambia Esau, usiporidhika utaponyoka kwenye utumwa. Na mimi sitaki kuridhika, niponyoke kwenye utumwa, niponyoke kwenye mateso. Rapakata shaka, nipe ufahamu usioridhika, nipe ufahamu usioridhika. Pray, pray, pray. Ufahamu usioridhika, ufahamu wa washindi ni ufahamu usioridhika, ni ufahamu usioridhika, ni ufahamu usioridhika. Yakaramashanda rabakola rika rabakoya, unaosema ili eneo sio eneo la mafanikio yangu, kuna zaidi ya hapa, naweza nikakuwa zaidi ya hapa, kanisa inaweza likakuwa zaidi ya hapa, huduma inaweza ikakuwa zaidi ya hapa. Sifurahii kuwa hapa, nakubaliana na kuongezeka. Ufahamu wangu, ufahamu wangu upate ufahamu wa Kristo. Have that mind of Christ, mind of Christ, nia ya Kristo, nia ya kuongezeka, nia ya kuongezeka, nia ya kuadhimishwa mno. Karakadabasa repakaramanda rakokolobosia.
Baba, ufahamu wangu hautaridhika.
Ufahamu wa kuridhika hauwezi kupeleka mbali.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ufahamu wa kuridhika hauwezi